Zangu na wasalimu, tumsifu Yesu Kristu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Father Manyama na wenzake ambao nawaona, Father Chrysogone na Father Maligite, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewajalia daraja ya ukuhani na sasa wanatimiza miaka 25. Tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa makofi na vigelegele. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili yao, na ndio maana tuko hapa. Na tupo hapa kwa ajili ya miaka 25, na ni sikukuu ya Mtakatifu Bartolomeo Mtume. Sasa nilipokuwa nikipitia pitia data zangu na mimi naye leo ninasherekea, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya miaka 40 ya sakramenti ya kipaimara. Mnishangilie na na labda hata nyinyi mkiangalia huko unaweza kukuta mwingine kipaimara, mwingine ubatizo, mwingine ndoa, Ekaristi takatifu. Na hata ukiangalia unaweza kukuta una jubilei ya mpako mtakatifu. Hayo ni jubilei, zote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sikukuu ya Mtakatifu Bartolomeo tunaungana na hawa ndugu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru sana hii siku tumeiweka siku ya Mtakatifu Bartolomeo. Ukiunganisha namna ya Bartolomeo alivyoitwa, ni namna hiyo hiyo ndio hawa mapadri wameitwa. Bartolomeo na ndugu yake Filipo, na katika hili somo Bartolomeo anaitwa na Nathanaeli. Nathanaeli ndugu yake anaenda anamwambia, Nathanaeli, nimemuona Bwana ambaye manabii walikuwa wakiandika juu yake. Na huyu ndugu naye anasema, kweli, hebu twende tuone yule ambaye manabii wakina Musa walisema juu yake, nimemuona. Anamwambia ni Yesu wa Nazareti. Huyu Bartolomeo anamjibu anamwambia, wapi? Kuna kitu chochote kizuri kinaweza kikatoka Nazareti? Anamwambia twende. Na wanapokwenda Yesu anamwambia huyo huyo Bartolomeo kwamba we Bartolomeo, kabla hujaja hapa mimi nilikuona, hata kabla ya kujua unakuja kuniona, mimi nilikuona ukiwa umekaa chini ya mtini. Bartolomeo anashangaa. Na katika maongezi yake Bwana yetu Yesu Kristo anamwambia, utayaona makubwa zaidi ya haya unayoyaona. Utaona utukufu wa Mwenyezi Mungu ukipanda na kushuka. Anamwambia hivyo. Sasa nilipokuwa tunatafakari haya masomo, na bahati nzuri ninamfahamu kidogo Father Manyama, wanasema hili somo likanigusa kidogo. Kuna chema kinaweza kikatoka Nazareti. Sasa na Manyama naye ni mtu wa huko huko, nikajiuliza hivi kuna chema kinaweza kikatoka kanda ya ziwa huko, chema kama hiki? Yaani kuna wema wowote humu ndani? Sasa utaona Mwenyezi Mungu anavyoita. Na anasema kabisa, kabla wewe hujaambiwa na Filipo kwamba tumemuona Bwana, Bwana alikufahamu huko kanda ya ziwa. Bwana alikufahamu huko Musoma, Bwana alikufahamu huko Mwanza, akakuita huko. Na siku ambayo Padre Manyama alipewa upadri tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1999 kule Mwanza. Na mimi bahati nzuri nilikuwepo. Ilikuwa cathedral ile ya Mwanza, kanisa kuu zuri, lakini sio kubwa kama hili. Hili kubwa kubwa sana. Hongereni sana ndugu zangu, kanisa kubwa zuri. Na baadaye tulikwenda nyumbani kwa kina Father Manyama pale Mwanza.
Haki ya nani ukienda utasema kweli Mungu alimuona yuko kwenye yale mawe. Kwenye mawe kule. Mwanza kuna mawe huko na huko kwenye ule mlima wa Kaprimposh. Nikasema Father Manyama unatokea huku? Ndio natokea huku. Na ni nyumbani na ndugu wote wako kule. Akasema Mwenyezi Mungu anachagua. Kabla hata hajajijua aliona mtu anaishi kwenye mawe yale kama pimbi fulani hivi, lakini ndiye amemuita. Anachukua. Sasa tangu kipindi hicho, ukiona hicho kipindi ambacho amepewa upadri mwaka 99, lazima urudi nyuma mpaka huyo anayepewa upadri mwaka 99. Unarudi nyuma mpaka mwaka aliozaliwa. Alafu Mwenyezi Mungu anaanza kumuita. Anafikia 99 anapadrishwa. Mwenyezi Mungu anaanza kumtumia mpaka hivi leo. Sasa ukitaka kujua huyu aliyeitwa ambaye tunamwambia Mungu asante, utakuja kumwambia huo mwaka 1999 alikuwa padri, alikuwa kuhani, alipakwa mafuta. Sasa huko kupakwa mafuta ambako kunawekwa kuwa padri, ambako sasa tunakumbuka hii miaka 25, ukitaka uelewe vizuri soma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 ule mstari wa kwanza hadi wa 3. Nabii Isaya anasema, ninafupisha, Roho wa Bwana yu juu yangu akanipaka mafuta. Na hilo neno Roho wa Bwana yu juu yangu akanipaka mafuta, hiyo ndiyo sakramenti yenyewe ya upadri. Huo ndio ukuhani, kupakwa mafuta. Kwa hiyo tarehe 22, siku mbili zilizopita, ili miaka 25 ifike, leo ni tarehe 24, huyu aliitwa akapakwa mafuta, akawekwa kuhani. Na uwezo ukawekwa kuhani tu kwa sababu ni kuhani, unapewa majukumu. Nabii Isaya anasema unapopakwa mafuta utakwenda kuwahubiri maskini habari njema, kuwatia watu moyo, kuwaweka watu wawe huru, kuwafanya wafungwa wawe na uhuru, kutangaza rehema ya Bwana, kufariji wenye uchungu, kuleta furaha badala ya maombolezo, kuwavisha watu vazi la sifa na utukufu, kuwapa watu haki na amani. Hiyo ni kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema umepakwa mafuta na unapewa majukumu na unapewa kazi. Na hizi kazi ambazo zimepewa na huku kupakwa mafuta ndiko kunakotupa maana leo kwamba ndugu yetu Manyama na wenzake wengi tu, hata wengine hawako hapa, huu mwaka 1999 walipakwa mafuta na wakapewa wajibu ambao nimetaja hapa, waende wakahudumu. Kwa hiyo wamehudumu katika sehemu mbalimbali, katika nyanja mbalimbali, katika miisha mbalimbali huko na kule, na muda umekwenda, muda umekwenda, imetimia miaka 25, leo wanakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshangilie tena Mwenyezi Mungu kwa makofi na vigelegele. Sasa kwa sababu ya haya ambayo Mungu amewajalia kuyatimiza katika mafanikio au katika kushindwa au kwa namna yoyote, miaka 25 ikafika, ndio tunasema kwa miaka 25 hii ni jubilei. Na maana ya jubilei ni kuchukua pembe au baragumu au tarumbeta, unaipiga ile tarumbeta kwa nguvu sana, watu wanasikia, wanakuja kwa pamoja, mnafanya sherehe kama tulivyosikia katika kitabu cha Walawi. Sasa Father Manyama hana tarumbeta, hana baragumu, hana ile pembe ya kupigia kelele kama walivyofanya Waisraeli kutuita. Ingawaje sauti ya Father Manyama ni kama baragumu, ana sauti kubwa, lakini ametumia sauti ya kisasa. Amewaita ndugu kwa kuongea nao. Ndugu zangu, kwa sauti, naombeni mje kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akaita labda kamati, na najua ni hivyo. Akashirikisha ndugu wakuu wa shirika, tupo wapo hapa na tupo wengine mapadri wenzake. Akashirikisha wanaparokia, amewashirikisha watawa, ameshirikisha kila watu wote tulioko hapa, kwa njia ya kadi, kwa njia ya simu, kwa njia zozote. Hilo ni baragumu ambalo linaitwa Jubileo na limetukaribisha wote hapa kwa pamoja kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa makofi tena na vigelegele. Hii ni jubilei. Hii ni jubilei. Na ukisoma sasa kutoka kitabu cha Walawi ambacho tumesoma somo la kwanza, ule mstari wa sura ya 25 mstari wa 8 na kuendelea, anasema jubilei ni siku 25, lakini pale wameongelea siku miaka 50, ambayo miaka 50 lazima upumzike, miaka 50 lazima usamehe, miaka 50 lazima uache huru, miaka 50 lazima ujitafakari, miaka 50 lazima urudi ndani mwako, na miaka 50 lazima uishirikishe jamii maisha yako. Hicho ndicho ambacho tunakifanya kwenye jubilei, na hiyo ndio tumekutana hapa. Sasa kila mmoja wetu katika jubilei yangu ya namna yoyote, miaka 25 ya upadre, miaka 40 ya kipaimara, wengine miaka 30 ya kuzaliwa, miaka kadhaa ya ndoa, ni jubilei. Na namna yoyote ile ya tukio zuri ambalo unamwambia sasa Mwenyezi Mungu, naomba nipumzike, nifanye tafakari. Mwenyezi Mungu, naomba unipe nafasi ya kukurudia kwa kusali. Mwenyezi Mungu, naomba nikurudie na vile vile niwashirikishe watu. Hiyo ndiyo jubilei. Kwa hiyo tunapokutana na ndugu yetu ametuita, kwa niaba yenu tunamshirikisha yale ambayo anapenda amshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na sisi vile vile. Kwa hiyo kuna mambo manne tu naomba niyaongee. Jambo la kwanza kwa ajili yako na sisi wote ndugu yetu, jubilei ni muda wa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo amekutendea wewe, lakini kwa mema mengi ambayo Mwenyezi Mungu amekutumia kuyatenda kwa wengine. Jubilei ni muda wa kushukuru, nimefanya nini? Na wala hiyo shukurani sio ya kufikiria yale mambo makubwa ambayo tumeyafanya hata yanaonekana. Jubilei ni muda wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fadhila ambazo Mungu ametujalia, na inawezekana hazishikiki. Fadhila za huduma tulizotoa, lakini fadhila za Mwenyezi Mungu mwenyewe kuwapitia watu wengine tumehudumiwa katika maisha yako tangu umezaliwa, baadaye upadrisho, baadaye sasa miaka 25 baada ya upadrisho, watu wengi wamekuhudumia, watu wengi wamekufadhili, watu wengi wamekuombea, watu wengi wamekushika mkono. Hata katika udhaifu wowote watu wengi wamekuwa na wewe. Ni muda wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na muda wa kumshukuru Mwenyezi Mungu sio kwa yale mema tu tuliyoyapata. Ndugu yetu Father Manyama, katika msemo wa kawaida, miaka 25 wewe ni nyani mzee. Na ukimwona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo lazima hata magumu umekutana nayo. Umekutana na giza, wakati mwingine kushindwa, Hizo zote tunamrudishia shukrani Mwenyezi Mungu. Hata katika udhaifu wa kibinadamu tunamwambia Mwenyezi Mungu asante. Na mara nyingi sana wakati wa udhaifu wetu ndio Mwenyezi Mungu anaonekana zaidi. Pale anapotunyanyua, hata unaweza ukashangaa, mimi niliye mdhaifu namna hii, hata inawezekana mimi niliye mnyonge namna hii, bado Mwenyezi Mungu anaendelea kunitumia kama padri, na Mwenyezi Mungu ananitumia hadi miaka 25. Leo ninakuambia Mwenyezi Mungu asante. Asante kwa yote ambayo umenitendea. Hilo ni la kwanza. La pili, Mwenyezi Mungu katika kitabu hicho hicho cha Walawi anasema jubilei baada ya muda fulani ni muda wa kupumzika. Pumzika. Hata mashamba yapumzike, wanyama wapumzike, familia yako yote ipumzike. Maana yake fanya tafakari, angalia maisha yako Mungu aliyokujalia na maisha yote, umrudie, upumzike ili upate nguvu tena uweze kuendelea na kazi. Mwaka wa sala, mwaka wa kujiunganisha na Mwenyezi Mungu baada ya mengi sana. Hiyo ndio jubilei. Kwa nawaambia Walawi wa Israeli, hata msilime, hata mazao ambayo yapo mashambani yale yanayotokana na masuke usivune. Fanya kazi miaka yote 49, mwaka wa 50 ni mwaka wa kupumzika. Sasa ndugu yangu, nisije nikawa nimeongelea hapa kupumzika alafu ukae mwaka mzima bila kufanya kazi ya upadri. Sio maana hiyo. Pumzika ni kurudi ndani, safari yangu ilikuwaje, kurejuvenate, kuanza upya, kujiwekea na mikakati mingine. Zaidi ya yote mikakati ya kiroho, mikakati ya fadhila za Mwenyezi Mungu, kuangalia vipaji na karama Mungu alivyokujalia. Na hizo zawadi zote zinapatikana katika watu tunaoishi nao. Tujiunganishe tena na hawa watu, tujiunganishe na Mwenyezi Mungu. La tatu ambalo Mwenyezi Mungu anatujalia na tunataka tumshukuru tena, Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Walawi anapoongelea jubilei anasema utawaacha watu wangu watakuwa huru. Wale ambao ni watumwa wataachwa wawe huru. Wale ambao ni wafungwa wataachwa wawe huru. Wale ambao walikuwa na vifungo vifunguliwe. Ndugu yangu Father Manyama, huu ni mwaka wa kujiweka huru. Katika maisha yetu inawezekana wakati mwingine tumeshindwa kwa hili, tumefungwa na hili, au tumejifunga sisi wenyewe, au wenzetu wametufunga. Wakati mwingine tunaanguka katika dhambi, wakati mwingine tunaingia katika kutokuwa na mahusiano mazuri, wakati mwingine tunakuwa wadhaifu katika kufanya kazi. Mfahamu upadri ni mwaka wa kusema naomba niwe huru Mwenyezi Mungu. Ni jubilei. Nisibanwe na vile vitu ambavyo vitanifanya sakramenti yangu ulionipa ukanipaka mafuta na kunipa wajibu isifanye kazi vizuri. Niwe huru. Niwe huru. Na kama wewe vile vile ilitokea mtu mwingine umemfungia, weka uhuru. Ajisikie amani, amtumikie Mungu. Hiyo ndio jubilei. Kufanya kuwa huru, kuongea, kutekeleza wajibu wako, kusikiliza. Huo ndio uhuru. Na unakufanya unastawi, unakufanya unakuwa na afya, unakufanya unadumu maisha mengine mengi, na unajisikia vizuri hata mbele ya watu. Huo ni uhuru. La nne, huu mwaka uwe mwaka tena wa kuangalia mbele. Mwenyezi Mungu amewajalieni miaka 25. Sasa jueni kuna miaka mingine. Baada ya kuwa mmemshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuwa Pamoja nanyi tunataka tuwe huru baada ya kuwa tumepumzika ndani mwetu. Sasa lazima miaka 25 mingine. Ukiangalia watu wachache sana wanafikisha miaka 50 ya upadri. Watu wachache sana watafikisha 75 ya upadri. Kwa ukiangalia sasa hivi ni kama vile mmefikisha nusu ya miaka ya upadri. Kwa hiyo inawezekana kuna kuanza kushuka kidogo. Sasa hivi utaanza kushuka au kutetereka hata kiafya, namna yako ya kutembea. Ingawaje kuna kitu kimoja sana Father Manyama umefaulu tangu nikufahamu miaka mingi iliyopita, nywele zako ni hizo hizo. Ulikuwa na pushback lakini imepungua kidogo. Miaka inaendelea lakini wewe umemaintain. Wengine unaona hatuna nywele tena, lakini unaendelea. Kwa hiyo ni muda wa kujiangalia hata afya yako, kujiangalia kazi zako, kujijali zaidi. Sio kujijali kwa sababu ya ubinafsi, bali ni kujijali kwa sababu ya kuendelea kumtumikia zaidi Mwenyezi Mungu kwa hizi karama ambazo amekupatia. Jipe moyo. Usijiumize katika mambo mbalimbali ambayo yanaweza kukuumiza moyo. Mfano, nilikutana na rafiki yangu naye padri. Yeye ameshatimiza miaka kama 27 hivi, 28 ya upadri. Anaanza kulalamika, bana, maisha baada ya miaka 25 ni magumu kweli. Siku hizi watu hata hawanipongezi. Siku hizi watu hawasemi mambo mazuri juu yangu, wakati mambo mabaya nayo lazima nipongezi vile vile. Nikamwambia unapata shida sana. Napata shida. Kwa nini? Nikamwambia ndugu yangu, usingoje kupongezwa. We mwenyewe ukienda chumbani kwako kama huna, nenda nunua dressing table yenye kioo kikubwa kabisa unacholingana nacho. Alafu ukitoka umefanya kazi zako huko, umekwenda, umefika, ukirudi chumbani mtu hajakupongeza, fanya tafakari ya kazi yako uliyofika, alafu jiangalie kwenye kioo, jiambie hongera sana padri, umefanya kazi vizuri. Jiangalie. Jipe moyo. Jipe moyo, jipongeze kwa kazi ambazo umezifanya, lakini katika unyenyekevu. Katika unyenyekevu, na ikiwezekana ukijiangalia, unajiangalia uso wako, unajitengeneza. Sasa padri, wewe huwezi ukafanya, wale wenye lipstick weka vizuri, sio vibaya. Unajiangalia vizuri. Alafu chukua mkono, utaona unakuja, jipe mkono kabisa, hongera kwenye kioo, utaona unajipa mkono. Jipongeze, jipe moyo. Utaishia future yako kukata tamaa. Na mara nyingi watu wanasema ukizeeka unaanza kuongelea mambo ya past, tuongelee mambo ya future. Future yako itengeneze iwe inayong'aa, iwe ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtumikia zaidi. Na haya yote niliyoyaongea si tu kwa sababu ya sakramenti ya upadre, ni katika maisha yetu wote. Tunapokwenda, nafasi ya watu wengine inapungua kati yetu. Inabidi tujirudie sisi kwa unyenyekevu, kujipa maisha, na kwa namna hiyo tunaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuongea mema kwa ajili ya wenzetu na kumwambia siku zote Mungu asante, na kufanya maisha yetu yote yaendelee kuwa jubilei. Hayo ndiyo mambo ambayo leo tumekutana wote kwa pamoja, tunasali, tunaimba, tunasherehekea, tukiungana hata na wengine ambao hawapo hapa, tukimwambia Mwenyezi Mungu asante kwa ajili ya daraja takatifu ya upadre. Nipende kuchukua nafasi kwa kumalizia kuungana na ninyi wote mliokuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Padri Manyama, lakini na wenzake wa Jubilanti na wengine wengi, kumpa pongezi kubwa sana kwa kuendelea kuishi na kujipa moyo, kwa unyenyekevu, kwa utendaji wa kazi, kwa namna yoyote ile ambayo Mungu alipenda kumchagua hivyo hivyo alivyo, alimfahamu hata kabla yeye hajamuona. Na kwa namna hiyo Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya kumtumikia, na leo tunamwambia Mungu asante. Mungu hatuna cha kumpa, lakini tunaweza tukampa Mungu kizuri chochote kupitia huyu mtumishi wake. Na mimi niwaombeni ndugu zangu, kwa niaba yenu wote, Haya maneno ambayo nimeongea kutoka katika kitabu cha Walawi, tumesoma kitabu cha Ufunuo, tumesoma Injili ya Yohane, yako katika Biblia. Naombeni kwa niaba ya ndugu zangu mapadri mlioko hapa, watawa mlioko hapa, waamini walei kwa umri na nafasi mbalimbali na kila mmoja wetu, mimi naomba sasa tusimame tumpe zawadi Padri Manyama, zawadi ya Biblia Takatifu. Na hii hapa na kukabidhi Father Manyama.